Kuna vitu feki utatoka. Kama ni binti ndio sasa unataka kuolewa, umeomba Mungu vizuri, atakuja bonge la handsome boy moja mzuri tu, safi, mtanashati, mwenye vigezo vyote. Kama ni unapenda mrefu, atakuja tu, whatever, ni mweupe ni mweusi, atakuja tu mwenye vigezo vyote. Lakini sio uzao wa Mungu. Anakuja wa uzao wa shetani, anakujilia pale pale. Lakini haimaanishi Mungu hataki kupeleka hatua nyingine. Inawezekana hatua yako ya ndoa nzuri ipo, lakini Mungu ana ruhusu, anakuja jamaa mmoja bonge la nyangema wajabu kuja ananyata. Ukimpigia mahesabu chini juu, unaona kabisa kama imekosa 600,000 amedondosha, amevaa. Na wewe mama ni mpenda hela. Na anakuja anafungua hizi mbili, kuna moja inaning'inia pale, ukiangalia ni ya gari iko hivi, na ukiangalia hivi na alama ya BMW, unajua kabisa hii kama sio BMW ni Benz. Hii Benz ni shilingi ngapi? Nyeusi imetulia hivi. Kwa hiyo sasa ndo atanioa na mimi ndo nitakuwa nakaa kwenye hiyo gari. Unaanza kupiga mahesabu. Anakuja na jamaa kama hana pressure, anaongea na wewe maneno mawili, neno la tatu anakuachia 100,000. Sasa huyu si sasa si ndio wenyewe? Haya ndio maombi Bwana yenyewe tulikuwa tunaomba na mchungaji ya uchumi, ndio haya unayaunganisha na matukio. Kumbe ni adui anatengeneza mtindo feki, anakutafuta kunase. Wewe hujajua kama ni muujiza feki umekuja mbele, na kwa kuwa hujui ni muujiza feki, utajikuta usipougundua unakudondosha mazima kile ulichokitegemea tofauti na matokeo. Najiuliza imekuwaje? Ni kwa sababu ya muujiza feki ulipokuja mbele yako haukutambua kama huu ni muujiza feki. Sema akiwa kanisani kabisa, amekuja kanisani na nimemwona amekuja kanisani na ameimba. Ameimba, sio ameimba, amehubiri, lakini ni muujiza feki uliokuja mbele.